Awapigie makofi. Bwana apewe. Kuna wimbo ambayo huwa naimba nasikia kana kwamba nimeenda tayari. Bwana apewe. Hiyo wimbo watu wengine wanaichukulianga vibaya, lakini niko na huu wimbo unasema hivi ya kwamba Yesu Kristo anakuja. Bwana apewe sifa. Anakuja upesi, Yesu Bwana wetu.
Msafiri mbali na kwao, alisema dhahiri, nitakuja tena. Amina na uje Bwana. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
Duniani.
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Makaburi yote wana
Wafu yatafunguliwa tena, na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
Duniani.
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Hatuta
Tengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba.
watakusanyika
Tutakusanyika toka kila kabila miguuni pa Mwana-Kondoo. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
Duniani.
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Haleluya,
Amina, haleluya tena, upendo wake unashinda.
tutamsifu.
Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
Duniani.
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Bwana apewe sifa. Karibu sana mjiunge na hawa wasafiri, tuwe tunaelekea kupumzika milele na hakuna machozi yatakuwa wapi? Huko. Karibu mtupe salamu, jina na mahali umetoka. Kama uko na ujumbe tuambie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mmekaribishwa. Sio mimi ninayeishi,
Ni Mungu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, ni Mungu ndani yangu, sio mimi, sio mimi, ni Mungu ndani yangu.
Mimi ninayeishi ni Mungu ndani yangu. Sio mimi ninayeumba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeumba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeumba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa ni wageni ambao wametutembelea na kulingana na malaika, nasema malaika saba tuko wamesimamia malaika wawili. Mti wa pepele umeanguka, umeanguka. Bwana apewe sifa. Mti wa pepele umeanguka, umeanguka. Sasa chochote kile ambacho unaombea leo, hata kama ni mwanaume alikuwa amejificha mahali, jua ya kwamba atajileta polepole pole pole. Bwana apewe sifa. Hata kama ni boss alikuwa amesema hata kulipa pesa, yaani utaona tu pesa inaingia kwa simu. Bwana apewe sifa. Chochote kile ambacho kilikuwa kimefungwa mahali kimeanguka. Bwana apewe sifa. So ushindi ni wa Bwana apewe sifa. So tunaweza kwenda pia kwa jina na mahali umetoka. Kama una ujumbe tuambie. Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Habari ya mwaka mpya. Mimi nimeshukuru na uzima ndani yangu, ingawaje nimepitia mengi kuanzia 2024 nikiwa mgonjwa, lakini leo naamini Mungu nimekanyaga hapa nitapona. Mimi magonjwa naenda kuyaacha hapa, nitarudi nikitembea nikiwa mzima, nitaamka nifanye kazi yangu tena.
Amen.
Kwa majina ni Violet Kagea kutoka Vihiga Western.
Amen.
Mimi ni mkaaji wa hapa Tasa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Douglas Mbasu
Amen. Bwana apewe sifa. Unajua kwa nini ulikuwa unapigwa vita? Kazi ya uinjilisti kwa nini ulikataa?
Nilikuwa napenda kanisa, lakini ilifika mahali sasa mpaka nikasema hata Mungu hayupo.
That is why unapigwa vita. Haya, wale walikupika vita ukawasema Mungu hayuko. Haya, na hao wamekwambia kuna Mungu. Wanaenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Haya, waleta hapa tuone kama utakuwa mgonjwa. Hakuna ugonjwa utakuwa. Shetani ashindwe. Hilo pepo la ugonjwa lishindwe. Na ufanye kazi yako uendelee mbele. Bwana apewe sifa.